Imamu kutoka Pakistan aliyeishi na ulemavu kwa muda wa miaka 17 aponywa na Yesu, sasa ameokoka. Sehemu ya kwanza tuliishia mahali ambako alikuwa ndani na amejisalimisha kwa Yesu. Joto liliingia katika mwili wake, likatembea katika viungo vyake, hata katika miguu yake ambayo kwa miaka 17 kuanzia kiunoni kushuka chini hapakuwa na mawasiliano. Ni kama mwili ulikuwa nje ya mwili mwingine. Kwa hiyo kwa miaka hiyo 17 aliishi bila mawasiliano kati ya kiungo cha juu kuanzia kiunoni kupanda juu na kiunoni kushuka chini. Baada ya kujisalimisha kwa maombi kwa Yesu Kristo, sasa miujiza ilianza kutokea. Anaendelea kwa kusema, niliiangalia miguu yangu, sikuamini kama kuna jambo linatendeka. Niliendelea kukaa nikiwa bado najiuliza, haya yaliyotokea ni hisia zangu tu au ni kweli? Joto liliendelea kuwa zito zaidi. Dakika kadhaa zilizopita, miguu yangu ilianza kutikisika kama kitu kilikuwa kinafanyika ndani yake. Nilitamani kumwamsha mke wangu haraka, lakini niliona niache kwanza. Nilibaki kimya nikisikia sauti ya mapigo ya moyo, moyo wangu ukienda na kudunda kwa kasi. Taratibu nilitazama mguu wangu wa kulia, ulikuwa bado haujapata nguvu. Nilimwomba Mungu anisaidie ikiwa hali hii iliyonitokea inatoka kwake. Niliona joto likizidi na kama kuna kazi inayoendelea katika miguu yangu, na nilipojaribu kuchezesha miguu, sasa ulicheza, vidole vilicheza. Niliweka mikono yangu mdomoni kwangu kujizuia nisipige kelele kwa furaha, kujizuia nisishangilie, maana ilikuwa ni usiku. Nilisubiri kwa miaka 17 kutokewa na hali hiyo, japo miguu haikuwa na nguvu sana, lakini kwangu kitendo cha kurudisha tu mawasiliano lilikuwa jambo kubwa. Mikono yangu ilitetemeka hata kufanya Biblia niliyoshika kudondoka. Sauti hii iliamsha mke wangu Samina, ambaye aliwahi sebuleni akidhani nimedondoka kutoka katika kiti cha walemavu. Alipofika alinikuta nalia kwa nguvu. Aliniuliza tatizo nini? Mwanzoni sikuweza kujibu. Baadaye kidogo nilimuonesha miguu yangu na nilimwambia angalia, angalia vizuri. Nilichezesha vidole vyangu. Wakati anaangalia alichanganyikiwa. Aliinama zaidi kuangalia vizuri, hakuamini alichokiona. Alipogusa miguu, nilipata hisia na kujua tofauti na awali. Dakika chache baadaye nilihisi shauku kubwa ya kujaribu kuinuka. Mke wangu aliniambia nisilazimishe haraka, bado kiu ya kutaka kujaribu ilikuwa kubwa. Wanangu nao waliamka, waliozoea kumwona baba yao siku zote akiwa amekaa kwenye kiti cha walemavu, amesimama mbele yao, leo amesimama mbele yao. Chumba kilijaa furaha na machozi ya watoto wangu yalinikumbatia. Walinikumbatia wote, familia yangu, kwa furaha kubwa. Mama yao ambaye ni mke wangu alinishika kunisaidia ili kupata balance. Kila dakika miguu yangu ilizidi kupata nguvu. Nilirusha hatua moja na nyingine kama mtoto anavyoanza kutembea. Nilitembea kuzunguka chumba hadi nikafika katika dirisha ambalo huwa nakaa mara nyingi kuangalia nje. Nilishangaa kama ninaweza kutembea tena. Familia yangu ilijiuliza nimeponaje, na nilijua kuwa uponyaji wangu ni mwanzo wa changamoto kubwa mbele yangu. Hadi sasa wananijua mimi bado ni imamu, lakini sasa nimebeba ushuhuda ambao utaleta maswali yasiyo na majibu kwao. Nilimshukuru Mungu kuniponya, lakini pia nilimwomba anipe nguvu ya kubaki mwaminifu kwake. Asubuhi baada ya mimi na familia yangu kumshukuru Mungu pamoja, nilifanya maamuzi ambayo yaliwashangaza wote. Nilimwambia mke wangu kwamba nataka kurudi msikitini kwa maombi ya mchana. Aliniangalia kwa sababu miguu yangu bado ilikuwa dhaifu kiasi, kwa sababu miaka 17 haijatembea. Alipendekeza nisubiri kwanza kwa siku kadhaa. Nilimwambia kwa upole, siwezi kusubiri zaidi, siwezi kuficha haya Mungu aliyonitendea. Watoto walikuwa wakinitazama tu. Baada ya kujiandaa, nilikitazama kiti changu ambacho kwa miaka 17 nimekitumia. Nilikishika na kusema, asante. Asante Mungu kunitoa katika miaka ya maumivu na mateso na magumu. Leo kwa miguu yangu umeninyanyua tena. Nilipokuwa naenda msikitini, watu waliacha kufanya shughuli zao. Waliokuwa wanasalimiana kwa mbali walidondosha walivyoshika, wasiamini wanachokiona. Watoto wao walioniita imamu wa kiti cha walemavu waliwaita wazazi wao kuja nje kuona. Ndani ya dakika chache tu, kundi dogo la watu lilianza kunifuata nyuma, wakiongea kwa sauti ya chini katika hali ya kutoamini. Wengine walitabasamu kwa furaha na wengine walionekana kufadhaika. Watu kadhaa walikuja karibu na kuuliza ikiwa kuna mtu amenisaidia. Mtaa ulijaa na maswali ambayo sikuwa tayari kuyajibu. Nilitabasamu na kuendelea na safari yangu kwenda msikitini. Nilipofika katika mlango wa msikiti, ukimya ulitawala. Watu waliokusanyika kwa ajili ya kuswali waliacha kuongea. Walikuwa wananishangaa mimi kama wameona kitu cha ajabu. Mmoja ya imamu msaidizi alinisogelea haraka huku machozi yakimtoka. Hakuamini alichokiona. Mara kadhaa alikuwa akinisaidia kupanda ngazi na baiskeli ya walemavu. Leo alishangaa napanda kwa miguu yangu. Wengine walimshukuru Mungu kwa uponyaji wangu, huku wengine waliuliza ni daktari gani aliyefanikiwa kuniponya. Wakati wa swala nilibaki nimesimama tu. Mungu alinipa sio uponyaji tu, bali nguvu ya kukabili changamoto zote mbele yangu. Baada ya swala, wengi walinizunguka. Walitaka kujua jina la hospitali au daktari aliyenitibu. Wengine waliamini tajiri mmoja alilipa gharama za upasuaji kwa siri nje ya nchi. Wengine walisema dawa mpya imefanya kazi. Niliwasikiliza na nilijua hakuna aliye mkweli kati yao. Nilipewa nafasi kuongea, lakini kabla sijaanza kuongea, kiongozi mkubwa wa dini alifika. Aliniangalia vizuri utosini hadi unyayoni, na kisha aliniomba nikutane naye kwanza jioni hiyo kabla ya kuzungumza chochote. Jioni hiyo nilienda katika ofisi ya imamu mkuu. Alinikaribisha, lakini aliniomba nisimame kwa muda kidogo. Macho yake yaliangalia miguu yangu kama bado asiyeamini anachokiona. Kwa dakika kadhaa chumba kilikuwa kimya, na mwisho aliniuliza swali, umewezaje kupona baada ya miaka 17 katika kiti cha walemavu? Aliuliza jina la daktari ni nani na hospitali ipi imefanikiwa kukutibu na aina ya matibabu uliopewa ni matibabu gani? Niliona kwa muda mchache kwa sababu nilijua majibu yangu yatabadili kila kitu. Nilimjibu, hakuna daktari aliyenitibu wala sijafanyiwa upasuaji wowote wala sijapewa dawa mpya yoyote. Nilieleza kuwa baada ya miaka ya kutafuta uponyaji nilifikia hatua ya kuvunjika moyo kabisa. Nilimwambia kwa habari za mzee yule Mkristo aliyenitembelea nyumbani kwangu usiku, Biblia aliyoacha, jinsi alivyoisoma kwa siri na amani inayoendelea kukua moyoni mwangu. Nilivyokuwa naongea, sura yake ilibadilika. Nilipomwambia Yesu amejidhihirisha kwangu na kwamba uponyaji umekuja baada ya kumkiri Yesu. Moyo wangu umekuwa mwepesi kutokana na uponyaji huu. Chumba kilikuwa kimya tena. Imamu mkuu alisimama kutoka katika kiti chake. Taratibu alielekea dirishani bila kusema neno lolote. Kwa muda mrefu aliangalia nje ambapo kulikuwa na watu walikuwa wanajiandaa kwa swala ya jioni.
Sikuona sura yake na sikujua anawaza nini. Moyo wangu ulidunda sana. Nilitarajia awe na hasira na kunilaumu kwa usaliti wa imani. Vyote nilivyofundisha kwa miaka na kuagiza wengine wafanye, au nilijua ataniambia nitoke haraka. Lakini badala yake, baada ya dakika kadhaa, aligeuka na aliniuliza ikiwa kweli naamini nilichosema. Nilimjibu bila shaka na bila kusita kuwa ndio, siwezi kukana kilichotokea. Nilieleza kwamba hakuna mwanadamu anaweza kunishawishi kwamba miujiza yote ni jambo la kufikirika, kwa sababu familia yangu imeshuhudia hilo kwa macho yao. Na pia nilieleza nimepambana kwa siku nyingi kabla ya kukubali ukweli huu. Nilimwambia mimi sikuwa nikitafuta dini wala sikuwa nikitafuta imani mpya. Nilikuwa natafuta Mungu ajidhihirishe kwangu mwenyewe. Nilipomaliza kuongea, niligundua machozi yalikuwa yanatoka machoni kwake, kitu ambacho sikutarajia kwa sababu nilijiandaa kukutana na hasira, siyo hali hii, na alijifunika uso wake kwa mikono yake. Imamu mkuu aliongea tena. Alikiri kwamba katika miaka mingi ya huduma yake aliombea watu ambao hawakupona, na wakati alishangaa hilo, Mungu anaonekana kuwa mbali na watu wake. Anasema hajawahi kumwambia mtu yoyote kwa sababu aliogopa watu hawatamwamini tena. Hakuniambia kuwa amekubaliana na ushuhuda wangu na wala hajaonesha kuukataa. Badala yake aliniuliza ikiwa ninaweza kumwazima Biblia hiyo niliyopewa na mzee, kitu ambacho kilinishangaza zaidi, lakini niliahidi kumletea jioni iliyofuata. Niliposimama kuondoka, alinikumbusha nisiongelee mambo haya na wengine hadi muda utakapofika vizuri. Niliheshimu ombi lake, lakini ndani yangu shauku ya kusema ukweli ilikuwa kubwa sana. Nilipotoka nje, niliona wamesimama mtaani wananiangalia kwa ukaribu na waliacha kuongea nilipowakaribia. Nilishangaa taarifa zangu za uponyaji zilisambaa haraka sana. Nimepokea uponyaji, lakini najua gharama inayokuja mbele yangu ni kubwa sana. Nilijua muda si mrefu imani yangu, familia yangu, amani yangu, hata usalama wa maisha yangu vitajaribiwa katika namna nisiyotarajia. Siku zilizofuata, taarifa za uponyaji zilisambaa haraka sana. Watu ambao walikuwa hawajawahi kunitembelea kwa miaka, ghafla walikuja nyumbani kwangu wakiuliza maswali, na wengine walitaka tufurahi wote, na wengine walikuja tu kugundua siri ya kupona kwangu ni nini. Na wote waliuliza, unawezaje kutembea tena? Umewezaje kupona baada ya kuwa mlemavu kwa miaka 17? Mchana mmoja nilipokuwa nyumbani na mke wangu, wazee wa kuheshimika katika jamii yetu walifika, walitusalimia, lakini niligundua ujio wao si mwema. Walipata tetesi kuwa uponyaji wangu umehusishwa na Yesu Kristo, na walitaka kusikia kutoka katika kinywa changu ili wapate uhakika. Niliwaambia wageni hao kuwa yote walioyasikia ni kweli. Amani ya Yesu na nguvu na uweza imeingia katika maisha yangu kabla nguvu hazijanijia katika miguu yangu, na siwezi kukana kile Mungu alichonitendea. Chumba kilikuwa kimya. Mmoja kati ya watu hao alisimama haraka, alinilaumu kuwa nimeleta aibu katika Uislamu, hasa katika nafasi niliyokuwa nayo kama imamu. Mwingine alinikumbusha miaka mingi niliyotumikia kufundisha wengine. Sasa nawezaje kuongea kuhusu Yesu kwa kujiamini hivyo? Niliwasikia kwa makini bila kuwakatiza. Walipomaliza, niliwaeleza kuwa mimi sikuchagua safari hii kwa sababu ya hasira, kukatishwa tamaa au pesa. Nimechagua njia hii kwa sababu kupitia njia hii nimeiona neema ya Mungu katika namna ambayo huwezi kukataa. Niliwaambia miaka 17 nilitafuta uponyaji kila mahali, sikupata, hadi ukweli huu uliponijia.
Na kubadilisha maisha yangu. Maneno yangu yaliwakosesha raha. Kabla hawajaondoka, mmoja alinionya, mmoja alinikanya kama nitaendelea kusambaza ushuhuda huu kwa watu wengine, milango ya kila neema na baraka itafungwa. Watanifanyia jambo ambalo si la kawaida. Watu wengi wataacha kunialika kutoka katika mawaidha na wengine hawataniheshimu tena. Walivyokuwa wanaondoka, niligundua onyo hilo halikuwa bure. Maisha niliyoyajenga kwa miaka mingi yalianza kupotea. Usiku mke wangu alikaa karibu baada ya watoto kwenda kulala. Aliniambia, naogopa. Majirani kila wakati wanajadili familia yetu, na baadhi ya wazazi wameshawaambia watoto wao wasije hapa nyumbani tena. Baadhi ya ndugu waliacha kupokea simu zetu. Hata marafiki wa karibu walituepuka tulipokutana nao mitaani. Lakini mke wangu alisema, familia, tumeshuhudia yaliyotendeka kwa macho yetu. Hakuna chochote kitakachoturudisha nyuma, kinyume na tulivyoona. Hii ilinitia moyo. Tulipiga magoti na kuomba pamoja kama familia. Siku mbili baadaye nilipata ujumbe ukinitaka kukutana na uongozi wa msikiti. Viongozi kadhaa walikuwepo wananisubiri katika chumba cha mkutano, na nyuso zao zilionyesha walishafikia uamuzi fulani kabla ya kuniita au kabla sijafika. Walinishukuru kwa miaka yangu ya utumishi, lakini walieleza kuwa kwa sababu ya ushuhuda wangu kuhusu Yesu sitaweza tena kuendelea kuhudumu kama imamu msikitini. Maneno hayo yaliniumiza kwa sababu eneo hilo lilikuwa kama nyumbani kwangu kwa miaka mingi. Kuondoka eneo hilo ni sawa na kusema kwa heri jamii yote na ndugu wote, lakini badala ya uchungu moyo wangu ulijaa amani. Nilitoka katika eneo hilo na begi langu dogo la vitabu. Nilitarajia kuwa peke yangu. Cha ajabu, niliona watu watatu, si wageni, walinisubiri maeneo mtaani. Mmoja kati yao alikuwa Mkristo, ni mzee yule aliyeniletea Biblia nyumbani kwangu usiku. Alisimama na wanaume wawili ambao niliwatambua ni majirani zangu. Walitabasamu waliponiona. Mzee huyu aliweka mkono wake begani kwangu, alisema, japokuwa ukurasa mmoja wa maisha yako umeisha, ukurasa mwingine utaanza. Sikuelewa Mungu ataniongoza hatua gani nyingine. Nikapata kujua kuwa ushuhuda wangu si kwa ajili ya familia yangu au mji wangu tu, bali Mungu aliandaa kuwagusa watu nje ya mitaa ya Lahore. Wiki kadhaa baada ya kutoka katika kikao na viongozi wa msikiti, ukimya ulitawala. Hakuna aliyekuja kunitembelea wala aliyeniita mwalimu. Mzee Mkristo aliniongoza katika kundi moja la waumini. Walinikaribisha kwa ukarimu, tulisoma Biblia pamoja. Siku moja nilipokea simu ya mtu ambaye alijitambulisha kuwa ni Faruku. Alisema ana shida kubwa. Yeye anaishi katika mji wa Faisalabadi na amesikia ushuhuda wangu katika hali ya huzuni. Alisema mdogo wake hakuweza kutembea kwa miaka kadhaa sasa kutokana na ajali mbaya ya familia. Familia imekata tamaa, imepoteza tumaini. Aliuliza ikiwa nitaweza kuwa tayari kuwatembelea, sio kwa sababu wanaamini nina nguvu za kiroho za uponyaji, bali wanataka kusikia maisha yangu yamebadilikaje. Niliombea mwaliko huo moyoni. Mungu alinipa amani, nikajua ameniruhusu. Siku chache baadaye, nikiwa na Wakristo wengine wawili, tulisafiri hadi Faisalabadi. Tulifika, tuliona familia tayari wamesha kusanyika na kijana amekaa katika baiskeli ya walemavu. Jina lake Hamidu. Niliona huzuni aliyonayo kama niliyokuwa nayo mimi. Tuliongea mengi. Sikumwahidi kuwa atapona haraka kama mimi, kwa sababu Mungu ana njia nyingi za kutenda kazi. Tulipomaliza kutiana moyo, tuliomba na amani ndani ya Hamidu ilionekana.
Aliyekuwa na huzuni alianza kuzungumza na kuwa na amani ya hali aliyonayo. Barua zilitoka kila mahali. Moja ilitoka kwa Mkristo, alishukuru Mungu kwa kujidhihirisha na kuidhihirisha imani yake, na zingine zilitoka kwa Waislamu ambao wanasema walikuwa na maswali lakini waliogopa kuuliza mbele ya watu. Hata wengine wakasema kwa siri wanasoma Biblia baada ya kusikia ushuhuda wangu wa uponyaji. Mungu ametumia maumivu yangu ya miaka 17 katika kiti cha walemavu kueneza injili yake kwa wengine. Leo miaka mingi imepita tangu nisimame kutoka katika kiti cha ulemavu. Nakumbuka mzee aliyeniletea Biblia usiku. Maisha yangu hayajaishia katika miujiza, bali imekuwa kama njia ya kuwasimamisha au ya kusalimisha wengine. Sijajua ni changamoto kiasi gani zimebaki mbele yangu, lakini naamini Yesu ataendelea kuwa upande wangu daima. Hamidu amepona sasa. Mungu alitumia njia ile ile. Taratibu alianza kupata nguvu katika miguu yake na mwisho akanyanyuka na kutembea ni mzima. Yesu anaendelea kutenda miujiza, wa kushukuriwa na kuabudiwa ni yeye daima. Nimejua kuwa ujumbe Yesu aliotaka ni usambaze, sio kutembea baada ya miaka 17 kutoka katika kiti cha walemavu, bali upendo wa Yesu ambao unaweza kunifikia na kumfikia yoyote anapokuwa tayari kuutafuta na kuutaka kwa dhati yake. Leo maisha ya mateso yamekuwa historia kwangu. Kumbe Mungu hakuwa mbali katika miaka yangu yote ya mateso. Hata kama sikuona mkono wake, hata kama sikusikia sauti yake, hata kama sikujua kama yupo, kama mwili usingekuwa na tatizo, yawezekana nisingekutana na Yesu. Ndio maana sasa sijutii yote niliyopitia miaka 17 iliyopita. Katika yote namshukuru Mungu kwa sababu ametumia maumivu yangu kunileta karibu yake. Nimekutana na watu wenye majeraha makubwa moyoni kuliko hata nayopitia mimi. Nimekutana na wanaoteswa na magonjwa, wanaoteswa na upweke, wanaoteswa na usaliti na kila fadhaa za maisha. Ninapoongea siwaambii kuweka imani yao katika miujiza pekee, na wasisitiza kuwa imani yao kwa Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiyo msingi wa kuamini, na ikiwa uponyaji utakuja leo au kesho, katika namna yoyote hautaweza kukata tamaa. Maisha katika Yesu yamenifundisha jambo kubwa la Mungu mara moja, mara nyingi linaanzia ndani ya moyo. Jambo lolote la kimungu linaanza ndani ya roho, ndani ya moyo wa mtu. Linaanzia ndani kabisa ya moyo wa mtu kabla halijaweza kutokea na kuonekana kimwili. Pia nimejifunza imani na kuwa siku hata siku pale tunaendelea kumwamini Yesu hata katika wakati wa kusubiri. Pia nimejifunza kuwa maombi yanayotolewa kwa dhati ndani ya moyo wa mtu, kwa Mungu hayapotei. Mungu anasikia vilio vya wanadamu, anahesabu machozi ya kila mwanadamu na anajua kila changamoto na siri katika mioyo ya wanadamu wote, hata kama hawajasema kwa yoyote yule. Hata unapoona ukimya, usikate tamaa. Usikate tamaa. Anafanya kazi katika namna ambayo macho yetu hayawezi kuona. Na wasii maisha yenu yaakisi upendo. Samehe watu wengine, kuwa mvumilivu, ujue kuwa sio kila wote watakuwa upande wako. Kila safari ya maisha yako inaelekea, imebeba kuelekea katika hatima yako. Kila mwanadamu ana njia yake. Kila mwanadamu ana safari yake. Katikati ya giza, Mungu ameniokoa mimi. Ameniokoa katika namna ambayo sikujua. Kupitia ugonjwa nimepata uzima wa milele. Najua wapo wanaopitia vipindi vizito kama mimi nilivyopitia, hata wengine kuzidi. Madaktari wamekuambia ugonjwa wako hautibiki. Huenda familia, huenda jamii zimekutenga na wamekata tamaa, zimepoteza tumaini kwako. Yawezekana umewaomba Na umemwomba Mungu kwa miaka mingi bila majibu uliyotarajia kuyapata. Jua yupo Yesu mwenye mamlaka duniani na mbinguni. Yeye yupo karibu sana pindi unapomwita. Yeye pekee ni njia, kweli na uzima. Siwaahidi kwamba kila tatizo ulilonalo litaondoka kwa njia hiyo hiyo Yesu aliyetumia kwangu, lakini nakuhakikishia Yesu atakuponya hata kama kwa namna usiyoijua. Usiache kumwamini, usiache kumwabudu kwa dhati yako bila kumjibu, usiache kuabudu, usiache kumtumikia, usiache kumwamini. Ikiwa una changamoto yoyote ya kiafya, vita vya kiroho katika jamii na familia, fadhaa yoyote ya maisha, jua ina njia ya kutokea, jua ina njia ya kuisha. Tafadhali tutumie ujumbe WhatsApp ili Mungu ashughulike na tatizo lako. Yeye amesema, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote gumu nisiloliweza? Tafadhali usibaki na changamoto peke yako, ilete tumpe Bwana ashughulike nayo. Tumia namba hizi WhatsApp. Mungu akubariki sana. Amen. Pamoja na kazi hii ya utumishi, lakini sisi ni mafundi ujenzi, kazi ambayo tunaifanya hata sasa, kazi ambayo tunaifanya kwa uaminifu mkubwa, tukitanguliza hofu ya Mungu mbele. Hivyo kama utahitaji huduma ya kujengewa nyumba, wapo wengi wanatamani kujenga lakini wamekosa watu waaminifu. Ndugu wamekula pesa zao, wasimamizi si waaminifu tena. Basi tunakukaribisha ufanye kazi pamoja nasi. Tumefanya kazi hii kwa muda mrefu, na ikiwa uko mbali, uko nje ya nchi, uko bara lolote, Amerika, Ulaya na sehemu zingine, unaweza kuwasiliana nasi na tukakufanyia kazi yako mkoa wowote kwa uaminifu mkubwa. Tunaweza kufanya kazi hii ya ujenzi tangu hatua za awali hata hatua za mwisho za finishing, tukakukabidhi funguo. Tunafanya kazi na yeyote, tunafanya kazi popote, mkoa wowote. Tunawakaribisha kwa ambaye anahitaji mafundi waaminifu na wenye ubora katika kazi. Pia kama utapata sadaka au mchango wako kusaidia huduma hii, tafadhali tumia namba hizi kwenye skrini hapa. Mungu akubariki sana.